Yote ile unawishi kuwa sehemu kama Wasafi akasimamia mziki wako Diamond na nini?
Hilo ni tamanio la kila mmoja.
Yeah.
Yes, lakini mimi ninatamani sana nipambane mwenyewe.
Lakini kuna ile push, na maana nataka nipeleke goma langu kuna nini kwenye lebo kama Wasafi, unaiona opportunity ya muziki wako kuenda mbali zaidi?
Naamini kwa sababu Wasafi pia ni lebo kubwa.
Yeah.
Ni yeah, kwa sababu natamani, yani natamani hata kuwa na familia kwamba naachana sasa na mambo ya muziki na kuwa na familia.
Okay.
Lakini muziki lazima nifanye, iwe ni gospel au bongo flava, lakini lazima nifanye kwa sababu ndio kitu ambacho mpaka dakika hii ndio kinanifanya niingize pesa.
Mm. Okay.
Yeah.
Moja ya swali ambalo naamini watu wanajiuliza ni kwamba huyu mtoto unaweza kuwa anajiuliza kwa sababu leo ndo mara ya kwanza tunafahamu. Nadhani swali litakuwa kubwa, huyu mtoto wa nani? Baba ni nani? Msanii, mfanyabiashara, ni mtu gani? Baba ni nani?
Na biashara tu.
Okay.
Na biashara.
Biashara nini?
Ni biashara gani zinazofanya? Eh?
Babu we, dakika 5 zimeisha.
Eh.
Bado Anjella, Anjella, Anjella.
Okay, sawa. Okay, Anjella. La mwisho hili hapa, la mwisho.
Anjella. Sikiliza Anjella.
Nimekusikia pia ulikuwa unazungumza namna gani ambavyo Mbosso amekusupport kwenye muziki wako. Mbosso ana mchango gani kwenye career yako na namna yote ambayo. Maana umemappreciate ukasema ni crush yako na nini?
Amna, namkubali tu.
Unamkubali eh?
Yeah.
Mbosso yuko tofauti gani na wasanii wengine hasa? Ukampa maua yake pia.
Unajua yule mimi napendaga sana uandishi wake. Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye amenivutia kwa uandishi wake.
Okay.
Okay. Anjella, moja ya kitu ambacho naamini Watanzania wengi wanakupenda sana na hata kipindi ambacho upo kwenye record label ile ya Kondegang, wengi walikuwa wanapenda kukusaidia, na naamini moja kitu ambacho walikuwa wanatamani kusaidia ni kuhusiana na mguu wako, na since Harmonize alivyoonyesha hali ya kutaka kukusaidia kilisani kama wakawa wameweka nani fulani, kwa sababu anajua Harmonize atakusaidia, lakini haikuwa vile. Lakini pia nikaja nikasikia story kwamba kuna mtu alitaka kukusaidia kipindi ambacho upo kwenye record label, lakini huyo mtu haikuwezekana kukusaidia kwa sababu record label iliona kama itakuwa unaishusha hadhi fulani hivi. Tell me kwa kifupi kuhusiana na hilo, ilikuwaje? Lakini pia huyo mtu sasa hivi mnawasiliana aje kwa ajili ya kusaidia mguu wako?
Huyo mtu kwa sasa hivi tulishapotezaga mawasiliano naye kwa sababu alikuwa na connection naye mzee.
Mm.
Lakini pia hiyo ni mzee aliwaambia baada ya wao kusema kwamba sasa hivi nitakiwa nijitibie mimi mwenyewe.
Okay.
Ehe, kwamba yeye hatohusika. Sasa mzee akaenda kumwambia wao, sasa wakasema wataibisha lebo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa yule mtu akaona tuko serious, akaondoka gari zake, hayuko Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo
Okay. Bado kuna okay, sawa. Bado kuna room ya mtu kukusaidia. Anataka kukusaidia labda.
yani kwa sasa hivi sijapata yule mtu ambaye anataka kunisaidia kama yeye ambavyo alikuwa anataka kunitoa huku na kunipeleka nikafanya matibabu nje.
Mm. Okay.
Yes, bado sijapata.
Ilikukata kiasi gani pale Harmonize aliposema kuwa yeye ameshamaliza kwenye masuala ya kukutibia, sasa ni wakati wako kujitibia?
Yaani sio kunikataa mimi tu, hata familia ilivurugika pia. Yaani ilivurugika akisema tunafanyeje?
Mm.
Tukasema tuanze sasa kuchanga sasa.
Mm.
Lakini kila jambo Mungu anatuletea tunaweza kupambana nalo.
Mm.
Kwa hiyo sidhani kama tunapaswa kulaumu.
Mm. Okay.
Hongera pia kwa namna ambavyo umesolve na Harmonize. Harmonize nimemsikia yeye mwenyewe akizungumza kwamba sasa hivi watu ambao wametoka kwenye lebo yako especially wewe pia ameshamaliza. Mlikaa na Harmonize mkazungumza?